Nimeangalia game ya Yanga baada sisi kutoa sare kuchukua alama moja, tukasema hatuna cha kupoteza. Nikaanza kufuatilia game ya Yanga. Kwanza nimesikitishwa jana baada ya game ya Yanga kuchezwa uwanjani, dakika 90 zote nilizoangalia, Yanga ametutia aibu kama taifa. Ndio mara ya kwanza timu kutoka Tanzania dakika 75 wamechezewa nusu uwanja. Yaani kipindi cha kwanza, kipindi kinaanza, Yanga walivuka uwanja kwenda kufanya mashambulizi dakika 15 tu. Kuanzia hapo mpaka mpira unaisha, Yanga hakuvuka mstari wa kati. Yaani Yanga amechezewa half pitch, kitaalamu hiyo baba, elimu sasa. Yaani amechezewa nusu uwanja dakika 75, Yanga amechezewa nusu uwanja. Kwanza nimeumia kwa kudhalilisha nchi yetu. Baada ya kuangalia game nikaja kugundua dakika 30 Yanga kugusa mpira. Dakika 30 uwanjani Yanga kugusa mpira. Okelo mfukoni, Pacome mfukoni, Max mfukoni, kidogo Babu Nyeto ndo alionyesha uwanja ndo kuiokoa timu na bwana Diarra. Ila nikaanza kujiuliza kwa nini Yanga kimatokea hiki? Hebu kwanza nifuatilie. Hivi ilishawahi kutokea Tanzania Simba ikafeli kwenda robo afu Yanga akafuzu? Nikasema hebu kwanza nifuatilie kwenye dokumenti. Nikawapigia wachambuzi, nikatafuta kila aina waandishi, nimeingia kwenye madokumentari, nimeenda TFF nimepekua, nimeenda kila sehemu. Sikuona hata mwaka mmoja eti Simba ifeli kwenda robo Yanga akaenda. Sijawahi kuona. Labda kama wewe umeona utaniambia mwaka gani kwamba Simba ilifeli kwenda robo afu Yanga ikafuzu robo. Kitu ambacho nilichokiona, Yanga anafeli kwenda robo, Simba anaenda, au Yanga asiingie makundi, Simba aende robo, au aende wote robo. Ndio vitu ambavyo nimeviona. Yanga hawatoenda robo fainali kivyo vyote, kwa njia yoyote Yanga hawezi kufuzu robo fainali. Labda sio sisi, sisi tumetoka. Yaani haijawahi kutokea eti Simba abaki Yanga aende, Simba eti abaki Yanga aende, haijawahi kutokea na haitotokea hata siku moja kamwe. Yanga hatoenda robo fainali, haitotokea na wala hatoenda kamwe. Si tupo hapa. Yanga hatoenda robo na wala haitotokea. Sisi tumetoka na wao wanatoka. Si tupo hapa. Ligi kuu tunarudi wote ligi kuu. Hamtoenda wala msijidanganye, na wala haitotokea nyinyi kwenda Simba abaki. Ila sisi tungefuzu na nyinyi mngeenda. Sisi tungefuzu, nyinyi mngeenda. Alafu nyinyi hamjuagi tu. Nyinyi mgangani upo Simba. Nyinyi mkitaka nyinyi mwende robo, ombeni Simba aende. Simba akifeli hamwezi kwenda. Ngo. Leo timu yetu imerudi. Imerudi. Msemaji wa timu yetu Bwana Ahmed Ally ametoa angalizo kwa watu ambao wanapata nafasi kuzungumza katika vyombo vya habari, kwa watu ambao wanapata nafasi kusikilizwa na mashabiki wenzao wa Simba, kwamba tuipe utulivu timu. Yaani kwa kipindi tunachokipitia ni muda kuipa utulivu timu. Tuache kutupiana maneno, tuijenge Simba yetu. Ni muda wa kufocus ligi kuu. Kumbukeni tarehe 1 mwezi wa 3 tuna mechi. Kumbukeni tarehe 1 mwezi wa 3 tuna mechi ambayo hii mechi mimi naamini itaturudisha kwenye reli endapo kitokea tumeishinda hii mechi. Focus yetu tudili ligi kuu, focus yetu kwa ajili ya mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3. Wana Simba tudili na hii mechi, tuifikirie hii mechi, tuiweke akilini. Kila mwana Simba play part yake. Yaani kila mwana Simba a play part yake kwa ajili ya mechi ya tarehe 1, kwa sababu hii mechi tukishinda itaturudisha kwanza kwenye reli, morali ya timu itarudi, mudi itarudi, heshima itarudi, baadhi ya vitu ambavyo tumevipoteza vitarudi. Tufocus kwenye mechi hii, tufocus kwenye ligi kuu kwa ajili ya kushinda mechi ya tarehe 1 kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi.